Bwana nini kadia za kishamba shamba. Ah. Yaani unakuwa vipi kwani bana wale ni watu wa Dar es Salaam wa Tanzania hawajaacha tu bado mambo yao. Ah. Si bwana kule kwetu bwana America, New York hakuna mambo kama haya bwana. Ukifika tu unafungua mlango unaingia ndani. Lakini nashangaa sasa wao.
Karibu.
Karibu, mbona umekaa tu? Karibu, karibu vipi sasa? Karibu si usogee bana. Mbona uko hivyo Tanzania? Ah.
Nakuja bana.
Ah. Chips. Ah. Yeah, back in. Ah. Kwa nini lakini nakuwaga hivyo? Watanzania mnaishi vipi bwana? Mnaishi zamani zamani hivyo? Kama kwetu kule tunapigwa bastola tu. Za saizi.
Salama.
Haya, mama yako yupo ndani?
Yupo.
Yuko wapi? Ah.
Kule ndani.
Mambo ya kizamani. Lakini unatoa kama watu kaa mchonga, watu wanasafari, watu wako kwenye life, wanataka life, watu wanataka.
Nani? Yupo huku. Mama. Mgeni wako.
Mgeni wangu
Kagonga, mimi nimefungulia.
Habari za saizi?
Alikuwa anagonga getini kule.
alikuwa karibu, karibu kae.
Ah. Za saizi?
Salama.
Unanijua kwanza, unanikumbuka vizuri? Waafrika wana Tanzania, yani mpaka mwelekezi, yani vichwa vyao vinakuwa sijui vinakuwa vipi yani. Na kuelekeza.
Ah, wewe mtoto wa walikuwa mtoto wa Damachua eh?
Sasa
Ah.
niliondoka kuondoka Marekani.
Eh, sawa.
Mimi na kumbukumbu zangu, sisi tuna experience.
Eh, na kweli uliondoka hapo ukiwa mdogo sana miaka hiyo.
Vipi?
Ah, safi.
Wazima?
Ah, safi. Naona nje kumekukubali.
Sasa nitakaa wapi?
Hapa tulipokaa baba, kaa kwenye mkeka baba.
Ah. Mimi sijazoea bwana kukaa kaa chini bwana.
Haujazoea kukaa?
Kaa chini vipi bwana?
Ah, kaa. Hatuna tabu, si unajua sisi tushajimwaga bidhaa kama hii tushashiba tena.
Ah. Bwana eh. Ah.
Watu hatuna hata habari.
Ah.
Hivyo nikatoe kochi nikuletee hapa.
Ah.
Uje ukalie. Mwanangu, kaa tu.
Ah. Tumechoka na manjia huko nakwambia. Ah, mandege nakwambia mtihani sana. Yaani kupanda mandege yani kule wenzetu kule Unguja wanasemaga mtihani sana.
Mtihani. Hiyo tatizo hiyo.
Nimeacha kule hizo zile Unguja wanasemaga mtihani. Unajua wale watu wa Unguja wale wanaogopa sana mitihani, mitihani wanaogopa sana.
Eh, baba za huko lakini.
Nzuri tu, salama.
Kwema.
Vipi lakini?
Ah, sisi tunashukuru Mungu.
Mnaishi vizuri?
Ah, tuko salama kama unavyotuona.
Nimeshuka hapo airport naona Tanzania imebadilika sana. Mwendo kasi, mabarabara yamepitiwa lami, maflyover, matreni ya umeme. Hadi nimeshangaa.
Mama huyo. Mama yuko juu. Si unajua wanawake tukiongoza, ushaambiwa mwanamke kichwa cha nyumba.
I say. Sawa sawa.
Eh.
Yaani sasa hivi Mtanzania akitoka hapa akienda Tanzania shangai shangai kama enzi zile tulizokwenda sisi.
Samia Suluhu.
Kila kitu kipo manake.
Yaani tuko kama Ulaya. Eh, yaani kama ulikotoka na sisi ndio hivyo hivyo.
I say. Ah. Hivi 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 na la sawa sawa.
Huyo anaongea nini? Nchi inaongozwa na mwanamke hii. Eh.
Hivi na raia wake wanaishi hivyo hivyo kama nilivyoona nchi imependeza, au raia wanaishi tu maisha ya ovyo ovyo tu?
Hapo kwenye maisha ya raia sisi ndo wale wale.
Eh?
Yaani ulivyotuacha. Eh, watoto wa Mama Samia Suluhu ndo sisi.
Choo passport size.
Eh, vile vile.
Nyumbi hii, bombi hii.
Hakuna kilichobadilika baba, hakuna kilichobadilika.
Mtanzania mmoja ana kazi 100, ujenzi yeye, fundi yeye, nani yeye, nani yeye, lakini maisha mabovu.
Unaongea unauliza chooni kuna duka nini?
Vipi lakini?
Ah, si kwema kama unavyotuona tumetararadi, hatuna mashaka, hatuna wasiwasi, tupo kama hatupo lakini ndio tupo, yani kama unavyotuona hapa. Alafu unakumbuka yule babako mkubwa yule alikufa yule tulimzika yule.
Nimechoka. Ndio. Ah, yule namkumbuka, yule si mapombe. Mapombe mengi, unajua huku mnakunywa tu mapombe bila ya vipimo. Kule sisi tuna experience, unapimwa kwanza alafu ndo unagonga pombe. Mtu anakunywa huko.
Kwa hiyo sisi huku tunakunywa pombe bila vipimo. Ila nyinyi huko mnakunywa pombe na vipimo.
Ndio, mnakunywa.
Lakini umezaliwa wapi?
Mimi nimezaliwa huku, sawa, sikatai, lakini mimi sasa hivi sio mtu wa huku. Kwanza huku mwenyewe nimekuja tu mara moja kuja kuona pale wazee shai mbele.
Sikai mimi sina naona joto joto nani hata sielewi. Hapa yenyewe naona kama muda unakwenda tu.
Tatizo.
Naona
Tatizo.
sasa kwa hiyo
Ah, kuna cha kwa hiyo tupo.
mimi nikuache bwana. Mimi nikuache, nimekuja tu kukusalimia huko, nimekuja napita pita tu kwa majirani jirani kwanza, alafu ndo nije nidondokee nyumbani, nitembee, pande pipa, kibati.
Ah. Ulikuja mtaa kwa mtaa. Mwenye nakuona.
Sawa? Sawa sawa. Basi poa, let's go.
Aya, tupo baba, tupo.
Let's go.
Tupo karibu.
Sawa dogo.
Kasema leza.
Dogo.
Nikafungulie geti.
Kasema leza, kasema leza.
Usifungue. Mimi sisi tuna experience, tuko vizuri.
Geti silipo wazi.
Haya basi.
Tuelekeza kimoja kimoja tu basi.
Haya, Marekani mweusi.
Haya bwana.
Eh.
Sawa.
Wapi Didi? Kwa kweli.
Huyu kuja hapo.
Yaani kule masuala ya umbea, yani umbea, unafiki unafiki, udambo udambo, kule hakuna.
Eh. Eh?
Mimi toka niende kule sijawahi kusikia umbea na wala sijawahi kuambia umbea.
Eh.
Mtu ukileta umbea kule unapigwa bastola. Yani na hamu sana ya kusemwa.
Kwa hivyo huko umbea hakuna kabisa.
Katika nyinyi hapa wawili nimesikia vitu, kuna vitu nilipoondoka hapa mmeviongea ongea. Nani ameongea? Vidogo vidogo hivi vya chini.
Hata sijasema. Umesemaje?
Siongea.
Nimeongea mimi.
Ah, umeongea wewe?
Eh, unasema.
Siku nyingi sana mimi sijasikia vitu kama hivyo. Mtu kunisema kuniletea letea unafiki, mimi sijasikia.
Ndio nimeongea mimi. Ah.
Siku nyingi mpaka na hamnavo. Umeongea wewe kweli?
Eh, nimeongea mimi hapa.
I say. Kumbe umeongea tunayekaa ila wabongo bwana wezi sana hela tunaficha sana.
Eh?
Tunaficha sana hela. Kumbe umeongea wewe. Yule bwana mimi mambo ya umbea umbea yani sijasikia siku nyingi, nina muda kweli kweli.
Tatizo hilo.
Bwana basi hii utapata maji. Utapata maji kwa kuongea ongea unafiki.
Asante mdomo.
Siku nyingi sijasikia hiyo kauli.
Eh.
Baadaye bwana.
Au niseme tena. Ile dundo.
Basi sisi amekupa wote, sisi tunaongea wote shoga yangu jamani.
Yaani kugawie. Ah, umeongea nini?
Mama
Kama ningekuwa kupigwa hapa makofi ungekubali?
ningekutetea.
Ungenitetea? Ndio ulikosea. Pale pale ukasema umbea.
Shoga wangu.
Hebu niache mwenzangu. Eh.
Basi mimi naondoka zangu.
Nilikuwa sina hata 100 hapa sasa hivi nishapata kihela hichi tena.
Naenda kumfuata.
Chakula cha. We mtoto koma wewe.
Namfuata nipe ya kwangu.
Koma utaolewa kabla siku zako.
Babu Chino.
Babu Chino eh.
Babu Chino.
Kuosha vyombo nimekwambia wewe mjinga, kuosha vyombo. Babu Chino.